Very close, haswa ni karibu sana. Karibu ipi? Karibu kwamba kwa klabu ya wananchi Yanga kutwaa tena taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu ya kile walichokifanya leo hii katika mechi ya ugenini kwenye uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma dhidi ya wenyeji Mashujaa FC, ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1-0. Bao hilo halikufungwa na mwingine isipokuwa ni yule yule aliowapa ushindi katika mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union. Naye ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast walimsajili wakati wa usajili wa dirisha dogo, Joseph Guede Ginado alipachika bao hilo katika dakika 41 akitumia pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya Bas ambaye naye alipasiwa na Stephane Aziz Ki katika tukio ambalo lilihusisha movement ya timu. Timu ya Yanga ilicheza kwa kushirikiana zaidi katika kulitafuta bao hili na wala sio jitihada za mchezaji mmoja binafsi tunaosema solo goal. Namna alivyofunga Joseph Guede, hakutumia nguvu, alisimama sehemu sahihi. Walinzi wa Mashujaa walikuwa kwa idadi sahihi, lakini akawazidi maarifa kwa sababu huo mpira alipoupata alichofanya ni kuunganisha tu, wanasema tap in. Ndiyo, taratibu lakini kwa uhakika, slow but sure. Mpira ukatikisa wavu na kuipatia Yanga bao hilo ambalo lilidumu mpaka mwisho wa mchezo. Matokeo yake Yanga wakaibuka na bao 1-0 dhidi ya Mashujaa ambao ni wenyeji, waliambulia 0 katika mechi ambayo ilivutia maelfu ya mashabiki kwenye uwanja wa Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma, na mwisho wake Yanga wakaibuka na ushindi huu ambao sasa unaifanya itimize pointi 65 ikihitaji kupata pointi 8 tu ili ijihakikishie kutoa tena taji la Ligi Kuu Tanzania Bara bila kujali matokeo atakayoyapata timu inayoshika nafasi ya pili kwenye msimamo mpaka sasa ya Azam ambayo yenyewe ina pointi 54. Kumbuka Yanga ina pointi 65, lakini bila kujali matokeo atakayoyapata Simba watani zao wa jadi ambao wana pointi 50. Lakini kumbuka Yanga leo hii wamecheza mechi yao 25, ilhali Simba wakiwa wamecheza mechi 22. Simba wamecheza mechi 23, sorry. Maana yake Simba wana mechi mbili za viporo kufikia idadi ya mechi walizocheza Yanga. Lakini Azam wao wamecheza mechi 24, kwa hiyo wana kiporo kimoja, wana mechi moja kulinganisha na idadi ya mechi 25 walizocheza Yanga. Maana yake ni nini? Simba wakishinda mechi zao mbili watatimiza pointi 56 kwa sababu ni pointi 6 watazicollect kama wakishinda kati ya mechi ambazo ni viporo. Pointi 56 maana yake bado watakuwa wanadaiwa na Yanga pointi 9 kwa sababu Yanga kwa ushindi wa leo wameacha tofauti ya pointi baina yao na Simba kuwa pointi 15 kwa sababu Yanga na pointi 65, Simba pointi 15. Azam wakishinda mechi yao ya kiporo moja kulinganisha na idadi ya mechi walizocheza Yanga watatimiza pointi 57 kwa sababu kama wakishinda itakuwa ni pointi 3 na hivyo watakuwa bado wameachwa na Yanga kwa pointi 8. Hivyo Yanga wanajiweka katika mazingira mazuri ya kutoa taji la tatu mfululizo la Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu naposema pointi 8 zimebaki na maanisha nini? Yanga sorry, wakipata hizo pointi 8 ukiongeza pale maana yake watakuwa na pointi 73. Pointi hizi 73 hazifikiwi na timu yoyote kati ya mbili ambazo zinao uwezo wa kuichallenge Yanga katika kutoa ubingwa, kwa sababu Azam wamebakiwa na mechi 6. Mechi 6 wakishinda zote itakuwa ni pointi 18. 18 ukijumlisha 54 hizo walizonazo watakuwa na pointi 72. Halafu Simba mechi walizobakiza ni mechi 7. 7 wakishinda zote itakuwa ni pointi 21. Ukiongeza na pointi 50 walizonazo leo hii watakuwa na pointi 71. Ndio maana tunasema Yanga wakipata pointi 8 ni uhakika wa kutoa ubingwa wa tatu mfululizo. Tukumbuke Yanga wamebakiza mechi 5 ili kukamilisha mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo hii ilikuwa vipi mpaka akapata ushindi wa bao 1-0? Mechi haikuwa rahisi kwa sababu wenyeji Mashujaa chini ya mwalimu Baresi wakijua kwamba wanapambana kuhakikisha wanabaki katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kabla ya mechi Mashujaa wangali wakishika nafasi ya tatu kutoka mkiani, kwa maana nyingine wakiwa katika nafasi ambayo kama ligi ndio ingekuwa imeisha leo hii wao wangecheza play off, kwa sababu wana pointi 23 sawa na Tabora United ambao ni ya pili kutoka mkiani ikiwa na pointi hizo hizo ambazo zinaifanya kwa nafasi yake kama ligi ingekuwa ndio inakamilika leo hii wanateremka moja kwa moja, kwa sababu kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara timu mbili za mkiani zinateremka daraja moja kwa moja kwenda championship, isipokuwa timu mbili zinazofuatia kutoka mkiani kwa maana ya timu ya 14 na 13 zenyewe zinacheza playoffs. Sasa Mashujaa wana pointi 23, wako kwenye ukanda wa njano ambao maana yake wanacheza playoff. Ili kujikwamua ilikuwa lazima leo hii imma fa imma wapambane, piga ua garagaza, washinde kama ambavyo wanapaswa kushinda katika mechi zilizosalia. Lakini Yanga wakijua kwamba wanapaswa kushinda pia ili wajiwekee mazingira mazuri ya kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo walishalitwaa mara mbili mfululizo, msimu uliopita 2022-23 na msimu wa nyuma yake 2021-22. Sasa ikawa vipi? Leo hii mwalimu Baresi kwenye kikosi chake alianza kwa mfumo kwenye makaratasi inaonekana ni 4, amini baada ya golikipa kuna 4 2 3 1. Kwa maana ipi? Walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Ni mfumo huu pia ndio ambao mwalimu Miguel Gamondi akiwa ugenini kwenye uwanja Lake Tanganyika alianza nao. Tunatambua ni mfumo mama wa mwalimu Gamondi katika timu yake ya Yanga. Na ule ule wa baada ya golikipa ni walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Sasa rasilimali watu, wachezaji waliopangwa leo hii na Mashujaa katika mapambano dhidi ya Yanga kuhakikisha wanapata pointi tatu walikuwa ni hivi: golikipa Patrick Muntari, namba 2 alicheza Omar Kindamba, 3 Mpoki Mwakinyuke. Katikati kulikuwepo na Ibrahim Ame, hakuwa peke yake, alikuwa na Samson Madeleke. Halafu katika viungo wawili pale katikati wa ukabaji alikuwepo Zuberi Dabi pamoja na Baraka Mtui ambaye yeye kiasili ni beki wa kati, lakini mwalimu Baresi leo hii kimbinu aliamua kumweka miongoni mwa viungo wa kati kuhakikisha wanazima nguvu ya Yanga katika eneo la kiungo. Lakini katika viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwepo na Balama Mapinduzi, kulikuwepo na Omari Omari pamoja na Adamu Adamu, wakati mshambuliaji kinara leo hii alikuwa ni Reliant Lusajo. Vipi kuhusu Yanga? Yanga katika mfumo ule wa baada ya golikipa 4-2-3-1, golikipa Djigui Diarra, nambari 2 alianza Kouassi Attohoula Yao, lakini 3 Nickson Kibabage, katikati waliokuwa mabeki wakati leo hii alikuwa ni Ibra Baka pamoja na Dickson Job. Halafu viungo wawili wa ukabaji Khalid Aucho Doctor, Mudathir Yahya Bas, wakati viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Stephane Aziz Ki kama kawaida, Maxi Mpia Nzengeli, kushoto leo hii alianza Kennedy Musonda, wakati mshambuliaji kinara alikuwa ni Joseph Guede. Nini kilichotokea mpaka mapumziko? Yanga tayari walishapata bao moja lililofungwa katika dakika 41 likiwekwa wavuni na Joseph Guede aliyetumia vyema pasi nzuri kutoka kwa Mudathir Yahya Abbas wakati wakishambulia, Guede akiwa mbele, lakini Stephane Aziz Ki ndiye aliyekuwa ametoa pasi kwenda kwa Mudathir Yahya Abbas, alikuwa katika eneo hili na kupiga pasi nzuri kwa mfungaji Guede aliyeunganisha kwa upole sana, kwa utaratibu na umakini, tunasema nonchalantly. Ndio ni tap in. Kwa hiyo hakutumia nguvu, aliunganisha tu kwa guu lake la kushoto, mpira ukaenda wavuni na kuwapa Yanga bao hilo ambalo mwisho wa siku ndilo likaifanya iibuke na pointi tatu. Lakini kiuchezaji katika kipindi cha kwanza wenyeji Mashujaa, mwalimu Baresi, ingawa inaonekana ni mfumo wa 4-2-3-1, lakini katika kucheza alichofanya Baresi ni kuzuia zaidi. Alianza kwa kuzuia eneo la kati, tunasema mid block, alianza kuzuia eneo la kati, lakini kadri mechi ilivyokuwa ikienda akabadilika, wakawa wachezaji wake wengi wakirudi nyuma kusababisha ili eneo liwe compact, kwa maana kwamba kuwa na mshonano wa kutosha kuzuia mianya kwa Yanga kupiga mashuti kwenda kumjaribu golikipa wao Patrick Muntari. Lakini mbele wakimwacha Lusajo asubiri mipira ya kushtukiza wakati wanashambulia, hususan kupitia upande wa kushoto kwa Adamu Adamu mwenye kasi, lakini pia Balama Mapinduzi pamoja na Omari Omari. Mpaka mapumziko Yanga wakiwa ugenini wanamiliki mpira zaidi kwa asilimia 61 dhidi ya wenyeji Mashujaa asilimia 39. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani Yanga walimiliki mpira zaidi katika kipindi cha kwanza, lakini umiliki huo wa mpira haukuwa bure bure. Yanga walifanya majaribio kadhaa, walipiga mashuti 6, lakini Mashujaa walipiga mashuti 3. Katika mashuti 6 waliopiga Yanga, matatu yalilenga lango, likiwamo lile moja lililowafanya wapate bao 1-0. Lakini hata kona, Yanga walikuwa na kona 4, lakini Mashujaa kona 0. Lakini kufikia kipindi cha pili Mashujaa walibadilika. Kukafanyika mabadiliko kadhaa ya wachezaji kuhakikisha sasa wanabadilika kutoka kuzuia kutokea chini wanakwenda kushambulia. Ndio wanatafutana na Yanga, wala sio kucheza kinyonge tena kwa kusubiri wao waje halafu washambulie kwa kushtukiza. Mabadiliko hayo ya kipindi cha pili kwa uchezaji wa Mashujaa yalichangiwa pia na mabadiliko ya wachezaji.
Walioingia ni pamoja na Nyenyezi, walioingia ni pamoja na David Ulomi pamoja na Emmanuel Mtumbuka, yule ambaye wakati Yanga inashinda 2-1 kwenye uwanja wa Chamazi Complex kwenye mechi yao ya mzunguko wa kwanza, lile bao moja la Mashujaa lilifungwa na Emmanuel Mtumbuka ambaye aliifunga bao hilo katika mechi ya mzunguko wa kwanza akiwa ametokea bench, mpira wake wa kwanza akapiga shuti lilokwenda wavuni. Na leo hii Mtumbuka alipoingia tu alipata nafasi kama hiyo. Bahati mbaya sana kwa Mashujaa leo hii shuti lake alilopiga lilikwenda nje. Lakini mabadiliko hayo yalilazimu pia Yanga kufanya mabadiliko kadhaa kwenye kikosi chake chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Walioingia ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuja kuongeza idadi ya walinzi wa kati, kwa maana kwamba mbali na Ibrahim Ame, Amini Ibra Baka, mbali na Dickson Job, akaongezeka Bakari Nondo Mwamnyeto kufanya wawe na mabeki wa kati watatu katika eneo lao la kiulinzi. Walioingia pia ni Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid pamoja na Faridi Musa pamoja na Shekan Ibrahim. Yote ni kuhakikisha sio tu kukabiliana na presha ya Mashujaa waliokuwa sasa wakija kwa kasi kwenye lango la Yanga, lakini pia kuwa na miguu mipya, tunasema fresh legs, ili kukabiliana na presha hiyo. Nini kilichotokea katika kipindi cha pili? Yanga wakicheza kimkakati zaidi, wakawa sasa wao ndio wakizuia zaidi na Mashujaa wakishambulia mara kwa mara. Matokeo yake ule umiliki wa mpira mpaka mechi inakamilika, Mashujaa kutoka asilimia 39 wakamaliza wakiwa wanamiliki mpira kwa asilimia 47, ilhali Yanga wakiwa na umiliki wa mpira wa asilimia 53. Hii ni kuonyesha namna gani kipindi cha pili Mashujaa walikuja juu zaidi na kuenda kuishambulia Yanga. Mashuti Yanga, kumbuka kipindi cha kwanza walipiga mashuti 6, lakini baada ya mechi kukamilika mashuti yote waliopiga Yanga yalikuwa ni 7, huku 4 yakilenga lango. Ni kwa maana ipi? Kipindi cha pili dakika zote 45 Yanga walipiga shuti moja tu, na shuti hilo lililenga lango, ni lile alilopiga Stephane Aziz Ki free kick ambayo golikipa Patrick Muntari aliicheza vyema. Lakini kwa Mashujaa wakaongeza idadi ya mashuti kutoka matatu waliopiga yakafika mashuti 7. Bahati mbaya sana kwao, katika mashuti 7 yaliyolenga lango yalikuwa 0. Ndiyo, kwa sababu jitihada zao za kujaribu kwenda kuishambulia Yanga zilikwazwa na ulinzi imara wa Yanga katika kipindi cha pili, ambapo katika kila shambulizi waliokuwa wakifanya Mashujaa walikutana na wachezaji wa Yanga takriban 6 katika eneo lao, na hivyo kulifanya lango lao liendelee kuwa salama. Tukio pekee ambalo pengine lingeweza kuwafanya Mashujaa wapate bao ni katika dakika ya 87, wakati David Ulomi dakika ya 87 alipiga shuti zuri ambalo hata hivyo lilikwenda kugonga besela, nguzo ya juu, tunasema mtambaa panya, crossbar, na kutoka nje. Vinginevyo ilikuwa mashuti yao yote yakiishia kwenda nje, ama kutokana na papara ama kutokana na ulinzi imara wa wachezaji wa Yanga ambao walikuja kwa wingi, walikuwa wakirudi kwa wingi katika eneo lao kuhakikisha walau wanalinda pointi zao tatu. Kona Yanga zilifika kona 5, ilhali Mashujaa kona 0 kama ilivyokuwa kipindi cha kwanza. Lakini kwa sababu kipindi cha kwanza Yanga walikuwa na kona 4, inakuonyesha hapo kipindi cha pili Yanga walipiga kona moja tu. Ndio. Lakini hata kwenye faulo Mashujaa walicheza kwa ujumla faulo 10. Yes, wakati Yanga walicheza faulo 8. Faulo hizi 8 kipindi cha kwanza Yanga faulo hizi ni muhimu kukumbushia. Mashujaa walikuwa wamecheza faulo 5 kipindi cha kwanza, Yanga faulo 1. Lakini baada ya mechi kukamilika Yanga faulo 8, Mashujaa faulo 10. Maana yake nini? Kipindi cha pili Mashujaa walicheza faulo nyingine 5, lakini Yanga walilazimika kucheza faulo nyingine 7. Kwa nini? Ni kwa sababu ya presha ya Mashujaa katika kuhakikisha wanasawazisha bao ikibidi kupata pointi zote tatu katika uwanja wao wa nyumbani. Mbinu walizotumia kwa kiasi kikubwa ni zile zile zilizowezesha hivi karibuni kupata suluhu dhidi ya Azam kwenye uwanja wa Chamazi Complex, kupata suluhu dhidi ya Simba kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB katika hatua ambayo ililazimu kwenda kwenye mikwaju ya penati na Mashujaa kusonga mbele. Sasa mbinu zile zile za Baresi katika kuwakabili wapinzani, akiruhusu washambulie zaidi kisha ashambulie kwa kushtukiza, leo hii kwa mwalimu Miguel Gamondi ziligonga mwamba, kwa sababu kipindi cha pili Yanga walikubali kushinda, kulinda pointi zao tatu, ingawa kwa kucheza vibaya. Bingwa wakati mwingine hulazimika kuachana na sexy football, mpira wa kuvutia, lakini kuhakikisha anacheza objective football, mpira wa malengo ili kutimiza malengo yake. Yanga kipindi cha pili walithibitisha hilo kwa sababu hawakucheza vizuri kipindi cha pili, lakini wakapata pointi hizo tatu dhidi Pointi 3 dhidi ya Mashujaa kwa sababu tu ya kulinda lile bao walilopata katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Mashujaa walikuwa vizuri zaidi kuliko Yanga, lakini Yanga kimbinu walikuwa vizuri zaidi kwa sababu walihakikisha Mashujaa mashuti wanayopiga hayalengi lango. Kumbuka Yanga mashuti 7, 4 yamelenga lango. Ni zaidi ya asilimia 50 ya shooting accuracy, yani mashuti ya kulenga lango. Wakati Mashujaa mashuti yote 7 hakuna lolote lilolenga lango. Mwisho wa siku ubora wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa kimbinu, mwalimu Miguel Gamondi akawa amemzidi mwenzake Baresi kidogo katika eneo hilo, wakiwa wamegawana vipindi. Mmoja katawala kipindi cha kwanza, mwingine kipindi cha pili. Mwisho wa siku Yanga wakatoa pointi 3 muhimu katika mechi hii. Na sasa Yanga kama nilivyotoka kueleza awali, wanahitaji tu ushindi, amini kuupata pointi 8 ili kujihakikishia ubingwa. Mechi zilizosalia za Yanga, wana mechi dhidi ya Kagera Sugar, wana mechi ambayo Kagera Sugar watacheza nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Sorry, wacha tuonyeshe hapa mechi zilizosalia 5 za Yanga ambazo kati ya hizo watahitajika kushinda mechi 3 alafu wafungwe mechi 2, tayari watakuwa mabingwa. Ndio, au mgawanyo wote ule, alimradi pointi 8 zipatikane katika hizo mechi. Kivipi? Wana mechi dhidi ya Kagera Sugar, hii watacheza nyumbani. Baada ya hapo watacheza dhidi ya Mtibwa Sugar. Wapi? Manungu kule Morogoro, kwa sababu hii watakuwa ugenini. Halafu watacheza dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji pia ugenini kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Halafu watacheza na Tabora Sugar. Amini Tabora United, sorry, Tabora United. Tabora United itachezwa nyumbani kwa Yanga. Mechi ya mwisho watacheza dhidi ya Tanzania Prisons, nayo watacheza nyumbani. Sasa hii wanacheza home nyumbani, hii wanacheza home nyumbani, hii wanacheza nyumbani. Wanatakiwa wapate pointi 8 wajihakikishie ubingwa. Je, itakuwa vipi? Ni dhahiri Yanga wamekaribia ubingwa, lakini haijaisha mpaka ishe. Zitakapochezwa ndipo tutajua kwamba je, wanapata hizo pointi 8 ili kujihakikishia ubingwa wa tatu mfululizo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.